Mimi nasikia yani anachozungumza Meida ni sahihi kabisa kwa sababu ukirudi nyuma miaka miwili iliyopita, yani sisi tumechukua ubingwa mara tatu sasa hivi. Ukiangalia msimu wa kwanza Nabi anachukua ubingwa, Yanga alichukua ubingwa, alifikisha pointi 74. Msimu uliofuata ilikuwa 76. Msimu uliofuata alichukua ubingwa kwa pointi 78. Msimu huu ni pointi 80. Toka dunia iumbwe haijawahi kutokea.
Yaani toka dunia iumbwe je kutokea Tanzania?
Ni pointi nyingi sana ambazo Yanga amekuja amechukua. Yaani anazidi kupanda kila msimu. Ina maana msimu huu hapa Yanga itakuwa ni hatari zaidi, ni hatari sana kwa afya ya binadamu.
Hivi kaka Godi, ni kweli Yanga tangu ianzishwe mwaka 1935, unakubaliana na kauli ya Meida kwamba hii ndio Yanga bora kuwahi kutokea?
Yes, ndo uhalisia kwa sababu Yanga hii ndio ambayo imefanya mambo makubwa zaidi kuliko Yanga ambazo zimewahi kupita huko nyuma. Yanga imefika fainali ya CAF Confederation, Yanga imecheza robo fainali ya CAF Champions League, kitu ambacho nyuma kimewahi kutokea, labda unaweza kusema hizi robo fainali, lakini kwa aina ya namna ambavyo Yanga ametoka ni tofauti na miaka hiyo ya nyuma, lakini fainali hatukuwahi kucheza na hakuna klabu yoyote kwa Tanzania ambayo imecheza fainali ya mashindano ya CAF kama hiyo Confederation au hiyo Champions League. Kwa hiyo Yanga imefanya mambo makubwa, ndio Yanga ambayo bora zaidi kuliko Yanga zote zilizowahi kupita.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.